Salamu wapendwa, karibu jikoni, tuandae shakshuka kwa njia rahisi sana na ni tamu mno. Utachukua pani yako, utainjika jikoni, ikipata moto, ongeza vijiko viwili au kimoja na nusu cha mafuta. Baada ya hapo utaweka kitunguu maji. Mimi nilipenda kutumia hichi cheupe, ila hata kama una chekundu tumia, haina neno. Hakikisha moto wako ni wa wastani au umeupunguza kabisa, maana hatuhitaji kitunguu kibadilike rangi kikawa cha brown. Baada ya hapo, kaanga kitunguu chako hadi kilainike kama unavyoona hapo katika video. Kisha utaongeza kitunguu thomu vijiko viwili na utachanganya vizuri. Changanya vizuri mchanganyiko wako, uhakikishe umechanganyikana kama unavyoona hapo. Kisha utaongeza nyanya ya tunda ya wastani tu, isiwe kubwa isiwe ndogo sana.
Katika
Utaikaanga vizuri ichanganyikane na ule mchanganyiko wako ambao uko jikoni kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utachukua tomato paste au nyanya ya pakti vijiko viwili, utaongeza na kuendelea kuchanganya zaidi hadi mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri. Kisha utaongeza chumvi. Hapa kwenye chumvi ni vile upendavyo wewe. Hakikisha unaweka chumvi ya wastani ili muenjoy wote, ama ile ambayo inakupendeza wewe binafsi. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri, kisha ukishakamilika kama hivyo, anza kuweka viungo. Mimi nilitumia paprika kijiko kidogo au wastani, na nikaongeza turmeric wastani. Black pepper sikupendelea kuweka kwa sababu pia nilikuwa ninakula na mtoto, lakini kama unayo black pepper au pilipilimanga unaweza kuongeza wastani. Na ukiona mchanganyiko wako unakauka zaidi, unaweza kuongeza maji kidogo ili upe nafasi ya kuendelea kuiva zaidi. Unaweza pia ukafunika kwa muda kama dakika 2 hivi au 1.5 ili uive vizuri kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utachukua mayai yako na utaanza kupasua moja baada ya jingine kama ninavyofanya hapo. Kama hauna uhakika na mayai yako, basi ruksa, pasua moja moja kwenye chombo pembeni, kisha tia kwenye huo mchanganyiko wako. Mimi nilitumia mayai 6, ila unaweza ukatumia 5 au ukatumia zaidi ya mayai ambayo mimi nimetumia. Baada ya hapo funikia kama dakika 1. Mayai yako akishabadilika yakiwa hivyo, basi unaweza ukaongeza cheese. Mimi nilitumia mozzarella cheese, lakini unaweza ukatumia cheese ya aina yoyote ile ambayo uipendayo au ambayo iko jikoni kwako kwa wakati huo. Ila kwa upande wangu mozzarella cheese ni favorite yangu. Baada ya hapo utafunika tena kama dakika 2 hivi kuhakikisha ile cheese imeyeyuka yote. Mpendwa, hakikisha moto wako ni wa wastani au ni mdogo kabisa. Baada ya hapo utaongeza pinch ya oregano ili kufanya shakshuka yako iwe na ladha tofauti na iwe na harufu nzuri. Oregano kwa Kiswahili wanaita zaatari. Baada ya hapo utazima jiko na kufunikia ili ile harufu ikae vizuri. Mpendwa, inakuwa imekamilika na unaweza ukala kwa mkate, chapati au naan. Kama unapenda hii recipe, usisite kujaribu na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Shukrani sana.